Haleluya, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaenda mbinguni watu wa Mungu, tutawaona malaika. Haleluya. Mahali ulipo baba, mama, na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu sasa tusikie neno la Mungu. Neno la Mungu ni chakula cha rohoni. Tuombe mahali ulipo baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini kazi za kuzimu zishindwe, mapepo yashindwe, laana ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote. Tunajifunza katika Mathayo sura ile ya 10 mstari ule wa 22. Maandiko yanasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ndiye atakayeokoka. Mstari wa 23 nasema lakini watakapowafukuza katika mji huo, kimbilieni kwingine, kwa maana ni kweli nawaambia hamtaimaliza miji ya Israeli hata ijapokuwa mwana wa Adamu bwana wake. Kwa hiyo hapa maandiko yanatuambia mtu wa Mungu, tutachukiwa kwa ajili ya jina lake. Yawezekana baba yangu, mama yangu nachukiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unapookoka lazima uchukiwe, kwa maana umekuwa nuru. Haleluya. Lakini watu wengi tunanungunika sana tukisema Yesu hayupo. Kwa nini nilipookoka? Yesu anasema ukikaa ndani yake utakuwa salama. Majaribu yapo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutachukiwa na watu wote, tutachukiwa na ndugu, tutachukiwa na watoto, tutachukiwa na familia zetu. Lakini tazama Yesu Kristo, wakikufukuza anasema kimbilieni mji mwingine, maana yeye yuko Yesu, na anasema mtaimaliza miji ya Israeli mpaka atakapokuja mwana wa Adamu. Tunakwenda mbinguni. Haleluya, watu wa Mungu. Hatuendi mbinguni tukiwa tunaregarega. Hatuendi mbinguni tukiwa tumevaa magwanda ya vitani, tukiwa yamekaa vibaya. Tunaenda mbinguni tukiwa mashujaa wa Yesu, tukiwa watu wa vita kweli kweli. Hivyo ni vita ambavyo unavipitia mpendwa wangu, ni vita ambavyo vinapita mama, vinapita dada, vinapita kijana. Lakini watakapokufukuza na kusema wewe hufai, wakakukalia kikao, wanafamilia wakakutenga, ngoja nikwambie, yuko Yesu asiyemtenga mwanadamu, yuko Yesu asiyemwacha mwanadamu. Anaweza akakusahau, baba anaweza akakusahau, mama anaweza akakusahau, mtoto uliyemzaa kama akakusahau, lakini Yesu kamwe hataweza kukusahau. Haleluya, watu wa Mungu. Watu wanashuhudia. Sasa mimi nimeokoka, lakini familia yangu imeniacha, sina msaada. Ngoja nikwambie, hupenda sana kuhubiri huku na kushuhudia. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nilipompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nilikuwa ni msichana wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya kazi za ndani tokea nikiwa mdogo mpaka nilipofika sasa hatua ya Yesu kuniokoa, nikatoka katika wafu, nikafufuliwa, nikaijua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nilitengwa, nilifukuzwa, ila nilikuwa mwepesi wa kuachilia msamaha. Yaani mtu ananikwaza, unakiona kabisa hiki amenikwaza, hiki kweli Mungu. Lakini yeye alisema watiini wanaowaongoza, watiini waliowaajiri. Nilikuwa ni mwepesi wa kusahau, na mpaka leo huwa namwambia Mungu, nipe hiyo roho popote. Yaani ni mtu ambaye ninakubali kufundishwa, sio nionekane mimi ndo mimi, hapana.
Ninataka nikwambie, nilikataliwa, nikaambiwa Mungu nayemwabudu ni Mungu wa mapepo, ni Mungu wa mashetani. Wakataka wanipeleke kwenye sanamu, nikasema hapana. Hata Shadrach na Meshach na Abednego walikataa kuitumikia miungu, nami nikawaambia ya kuwa siko tayari. Wao wakasema ya kuwa tunataka ibada, unatumia nusu saa, tutakufata kwa gari, wewe kubali. Wakaniambia wanadamu, chagua kati ya pesa na Mungu. Lakini kwa sababu wito ulikuwa ndani yangu, sikuangalia pesa zao, sikuangalia magari yao, sikuangalia majumba yao, lakini niliinuka shujaa, nikawaambia hapana, siko tayari kuona anasa zenu, siko tayari, mmenichezea muda mrefu. Wakanitupia vya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Familia nzima walinitenga. Anayepiga simu kila mmoja, kama ni ndugu anapiga kwenye kusalimia, anaambiwa yani, dada tumekaa naye miaka mingi sana, lakini toka anza kuabudu huko, ameanza kuabudu sijui kanisa gani, kabadilika, hataki suruali, anatupa nguo, atabaki uchi. Watu wa Mungu, ninakwambia hivi, nimetoka kwenye nyumba hiyo nikiwa na nguo tatu. Katika nguo hizo tatu, moja ilikuwa na mikono imekatwa. Nikasema Mungu, siko tayari. Nikatoka na sweta. Sasa nikawa najiuliza baridi tanipiga, lakini siko tayari. Nilianza huduma katika huduma yangu. Ndiyo maana Mungu anasema mtakuwa mkichukiwa na watu wote. Yawezekana dada unachukiwa, yawezekana mama unachukiwa, yawezekana baba unachukiwa. Mtazame Yesu Kristo, mtazame Bwana wa majeshi aliyesulubiwa msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Nikatoka ninaanza huduma. Nilivyopata chumba, nikapata jiko, nikawa nikitoka katika huduma, naondoka asubuhi saa 12, ninaweza nikarudi saa 12. Nimehubiri mpaka sauti imeondoka, nimehubiri mpaka nimechoka, ninahisi kizunguzungu, ninafika ninafua hilo vazi moja, ninaomba mkaa kwa majirani, wananipatia, ninalibanika nguo naibanika. Namwambia Mungu, kama ikiungua basi niache nife kwa moto niungue. Lakini Bwana alinitumia malaika. Nilikuwa nikibanika nguo yangu kwenye moto, ninatafuta miti alafu ninalala, niko salama kabisa, maana yeye amesema toka huko. Amenitoa Misri, amenitoa kwenye kamba, amenitoa kwenye shida. Ni Yesu Kristo Mnazareti. Naamini hata kwako baba, naamini hata kwako dada, leo utatoka, utatoka mahali ulikofichwa. Acha kutamani anasa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wito. Bwana alianza kuzungumza na mimi tokea nikiwa mdogo, lakini sikupata kujua kwamba Roho wa Mungu ni yupi na malaika ni yupi, lakini nitembelewa sana. Ni wito. Lakini leo tunapokataliwa, sijui ni wito, tunakuwa tunachukia, tunakuwa na hasira, tunakuwa na kiburi, tunasema hapana, bora niache wokovu. Wokovu, wokovu gani? Mbona wamenitenga? Kama kwa Yesu kuna uzima, kwa nini ameniacha? Usiwaze hivyo, acha wakufukuze. Mathayo hii inatuambia mtakuwa mkichukiwa kwa ajili ya jina langu. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayemwona Bwana, ndiye atakayemwona mfalme wa amani. Mtafukuzwa, lakini wakiwafukuza kimbiliani kwingine, maana miji ya Israeli hamtaimaliza mpaka mwana wa Adamu atakapokuja. Tutakapokutana naye tunakwenda mbinguni. Hatuangalii sura, hatuangalii pesa, hatuangalii mavazi. Wanamwambia Mungu, nipe vazi la kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, sitaki kujionesha kwa watu, ninataka nijue zaidi mfalme umani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Lakini rawa sija hatuna wito. Watu wakiona nahubiri wanasema hapana, na mimi acha nianze kuhubiri. Kazi ya Mungu sio ya kukurupuka. Watu wa Mungu, kazi ya Mungu sio ya mzamzaa, sio ya mzamzaa. Kama hujaitwa, tafadhali acha, tumika sehemu nyingine, maana utakuja kukutana na mshale. Bwana Yesu atakunani unakutana na mshale alafu hujasimama, unaanza kutoa lawama, unaanza kusema wokovu sio hivyo. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ngoja nikudokezee kidogo. Yesu ana watu wake. Yesu anakugonga muhuri tokea huko tumboni, anakujua kama Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Leo manabii wengine wamejaa, manabii wa mafuta, manabii wa uongo, manabii wanaotumia makucha, wanaotumia kila takataka, kila uchafu, hatokani kabisa na Mungu. Tumemgeuza Mungu kuwa wa mazoea, tumeligeuza neno lake, tunabadilisha, tunaleta miungu baada ya Mungu sahihi. Tunashindwa kutambua ya kuwa hapa duniani tunapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukichukiwa mama, usikasirike. Tambua aliyekuita ni Mungu, si wanadamu. Nawashuhudia sana jinsi nilivyoanza Injili, jinsi nilivyokaa. Nimeshuhudia sana, lakini mwenye sikio na asikie, asiye na sikio basi. Ukidharau haya ni wewe, ukisema ni vya uongo sawa. Tutakutana mbinguni kwa Baba, tutakutana kila mahali, tutaambizana habari za Yesu. Yaani mtu anakutisha kwa sababu ya pesa, na siku zote adui mkubwa ni pesa. Kama unataka kumwona shetani, weka pesa mbele, tanguliza pesa mbele uone, ndipo taona nguvu ya kimungu inavutwa. Maana si wote watoao, mengine ni mapepo, mengine ni mashetani, yanataka kuchukua nguvu ya Mungu, yanakukamatilia kwenye tamaa ya pesa, yanakuletea mavazi. Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuambia mtakuwa mkichukiwa kwa ajili ya jina langu. Mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka, ndiye atakayeuona uzima. Mama, baba, vumilia, vumilia, mwambie Mungu, nipe roho iliyobondeka. Kwenye ukame nitapita, katikati ya tundu la simba nitapenya shujaa, nitakuwa nimejawa silaha. Hajalishi kuna ukame, hajalishi kuna tabu, hajalishi kuna chochote, nitapita katikati ya korona, nitapita katikati ya mapepo, nitapita katikati ya waganga wa kienyeji, nitapita katikati ya mitume na manabii wa uongo, nitapita, nitawakusanya kwa pamoja, nitawachoma moto. Mwambie Yesu, niko tayari kufuata ule wito ulioniitia, niko tayari kuachia magari yao, niko tayari kuachia nyumba zao, niko tayari kuacha kila makorokoro yoyote, niko tayari kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haikuwa rahisi kabisa, haikuwa rahisi mpendwa wa Mungu, haikuwa rahisi. Wito ni wa ajabu sana. Maana yake nimekutana na maswali ndani ya vyombo vyenye moto, nikaambiwa, wewe wawezaje kutuongoza sisi watu wenye ndevu? Wewe wawezaje kutuhubiria sisi Tulio wakubwa katika maofisi. Nikawaambia, ngoja nikwambie, walikuwepo wafalme, walikuwepo walioitawala dunia, walikuwa na ulinzi wa mwilini, walikuwa ni maraisi, walitembea na mabodyguard, walitembea kila nchi, kwa sababu walikuwa na ulinzi wa mwilini, hawakuwa na ulinzi wa rohoni. Hivyo walisambaratishwa. Wengine walikuwa na pesa, wengine walikuwa na magari, wengine walikuwa na viwanda, wengine walichezea pesa. Na leo wako wapi? Wengine walikuwa na mipango, walipanga mipango yao, waliwaza mwaka huu tunapenya, lakini Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti akawakatisha. Wacheni Mungu aitwe Mungu. Tuombe. Usiache kushare ujumbe, share, sambaza neno la Mungu. Sadaka yako ndiyo iwakilishe kazi ya Mungu kusonga mbele. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lihimidiwe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa unasikia. Watoto wako watakwenda kupona, watoto wako watakwenda kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.